Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na mabingwa katika nafasi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaweza kusema washindi wa pili wa kombe hilo, na unafahamu kabisa fainali ambao ilikwenda kumalizika pale Algeria, ambapo Young African walishinda kwa bao 1-0 na kutokuweza kufanikiwa kutoa kombe hilo, lakini kwao haijalishi, hiyo bado inazidi kuweza kuwapa nguvu na kuweza kuwapa morali ya kuzidi kupambana, kwani wameweza kufikia hatua kubwa zaidi ambayo miongoni mwa vilabu vingine kwa miaka ya hivi karibuni hawajaweza kufikia kuweza kushinda ama kufikia level kama waliofika klabu ya Young African ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa unafahamu katika mashindano hayo na kikosi cha klabu ya Young African baada ya kuweza kufika fainali wameweza kupewa medali ambazo zimeweza kutolewa pale uwanjani kwa waliokuwepo pale uwanjani, wachezaji na benchi la ufundi walikuwa takriban kama watu 20 ndio ambao waliweza kupewa medali, lakini medali zingine waliweza kupewa viongozi, ama nazungumzia meneja wa timu ndio aliweza kupewa medali zingine. Yani kwa ujumla Yanga walipewa medali 50 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya timu ya klabu ya Young Africa, lakini waliovalishwa pale walikuwa ni 20 tu, kutokana na masuala ya kimuda na nini, wakapewa watu 20 tu. Kwa hiyo kuna medali zingine 30 ambazo zinakuja kutolewa hapa Tanzania. Pia klabu ya Young African imeweza kumzawadia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan medali yake, yeye kama rais wa nchi ya Tanzania ambaye alionyesha kusapoti timu hizi Simba na Yanga katika hatua za mwanzo tu baada ya kuweza kutangaza dau kwa kila mchezo ambao ulikuwa ukiweza kuchezwa, kwamba alikuwa akiweza kununua goli ambalo litakaloweza kufungwa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana mfungaji wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia bwana Fiston Kalala Mayele. Unafahamu kuhusiana na umoja kati ya matop scorer, sio tu ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hata umwamba wake ameenda kuuonesha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na unaambiwa Mayele sasa hivi ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanawindwa na vilabu kadha wa kadha vikubwa barani Afrika kutokana na ubora ambao ameweza kuonesha katika kombe hili la shirikisho. Kumbuka Fiston Mayele mpaka hivi sasa ambapo ameweza kumaliza kombe la shirikisho amefikisha idadi ya mabao takriban 7 akiwa nayo katika kombe la shirikisho na kumfanya kuwa top scorer katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yani kwamba hata kombe mchukue na mfungaji bora mchukue, hapana. Wakaona bana Fiston Mayele anastahili kuweza kupewa nafasi hiyo akiwa na magoli 7 na assist kama 3 ambazo alizokuwa akiweza kuzitengeneza za magoli toka walipotinga katika hatua ya kombe la shirikisho. Hivyo basi Mayele bila kupingwa, bila wapingamizi, bila chochote, Mayele anatangazwa kwamba ndio mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika, huku akiweza kuzawadiwa kiatu chake mwenyewe kabisa, kiatu cha dhahabu, kwamba yeye ndio mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hii inakuja baada ya shirikisho la soka Barani Afrika kuweza kumpost na kuweza kuandika top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni kwamba haina kupingwa kwamba Mayele anastahili kuweza kupewa tuzo hiyo kubwa kabisa ambao atakuja kuileta katika klabu yake ya Young African pamoja na nchi ya Tanzania, kwamba waliwahi kutoa mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika. Endelea kukaa na sisi hapa hapa Winner Media, tuendelea kukuletea taarifa kemkem za kimichezo.